Ni mwendelezo wa taarifa kutokea mahakamani, mahakama ya hakimu mkazi mkoani Arusha, kesi iliyokuwa inamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili leo wamefikishwa tena katika mahakama ya hakimu mkazi. Alikuwa mkuu wa wilaya Hai mkoa wa Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya amemkana mshirika wake katika kesi hiyo ya unyang'anyi Sylvester Nyegu kuwa hakuwa msaidizi wake. Sabaya na wenzake wawili, Nyegu ambaye anadaiwa na upande wa mashtaka kuwa alikuwa msaidizi wake binafsi na Daniel Mbura, wanakabiliwa na kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha inayosikilizwa na hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro. Katika kesi hiyo ambayo iko katika hatua ya utetezi, washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka matatu ya unyang'anyi wa kutumia silaha katika duka la Mohamed Saad eneo la Bondeni jijini Arusha. Akihojiwa na mwendesha mashtaka wakili wa serikali Baraka Mgaya leo Jumatano Agosti 18 mwaka 2021 kuhusu uhusiano wake na mshtakiwa huyo wa pili, Sabaya ameieleza mahakama hiyo kuwa anamtambua Nyegu lakini hakuwa msaidizi wake binafsi. Amedai kuwa alipangiwa kufanya naye kazi na mkurugenzi wa halmashauri ya Hai, lakini alipoulizwa kuwa Nyegu alipangiwa na mkurugenzi kufanya naye kazi kama nani, Sabaya amedai kuwa hafahamu kuwa alipangiwa kama nani, huku akimrushia mpira Nyegu mwenyewe kuwa ndiye anaweza kueleza. Sabaya ambaye ni shahidi wa kwanza katika kesi hiyo wa upande wa utetezi alikuwa akihojiwa na upande wa mashtaka baada ya kukamilisha kutoa utetezi wake, ambapo hata hivyo amekwepa kujibu maswali mengi akidai kuwa hawezi kuyaeleza kwa kuwa ni siri. Hii ilikuwa ni sehemu ya mahojiano baina yake Sabaya na waendesha mashtaka, ilikuwa kama hivi. Wakili Mgaya alimuuliza shahidi Julai 16 mwaka huu, wakati unasomewa maelezo ya awali, Nyegu alikubali kuwa alikuwa msaidizi wako binafsi, ni sahihi au si sahihi? Sabaya alijibu, sina msaidizi binafsi, swali hilo aulizwe Nyegu mwenyewe. Wakili aliuliza tena, ulieleza kuwa uliishi kama mkimbizi kwa wiki mbili ukiwa mkuu wa wilaya Hai, nani walikutishia na waliwahi kufikishwa mahakamani kwa kukutishia kukuua? Sabaya alijibu, wapo, siwezi kuwataja, vyombo vya dola walifanyia kazi. Katika hatua nyingine, wakati akihojiwa na mwendesha mashtaka wakili wa serikali mkuu Tumaini Kweka, Sabaya ameieleza mahakama kuwa hakuwa anamfahamu jina kiongozi wake wa kazi aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro marehemu Anna Mugira siku aliyomwapisha kuwa mkuu wa wilaya hiyo. Sabaya amesema kuwa aliapishwa Agosti mosi mwaka 2018 kuwa mkuu wa wilaya Hai mkoa wa Kilimanjaro na kwamba kabla ya hapo hakuwa anamjua mkuu wa mkoa kwa jina. Lakini alipoulizwa majukumu yake mara nyingi Sabaya hakuwa tayari kueleza majukumu mengine ambayo katika utetezi wake alieleza kuwa yalikuwa ni maalum aliyopewa na mamlaka ya uteuzi wake, na mengine akidai kuwa ni siri hadi alipoonyeshwa sheria ambayo imeainisha majukumu ya mkuu wa wilaya. Kazi mkoa wa Arusha kubwa zaidi. Kama ni mgeni basi unaweza ukasubscribe ili kuwa mwanafamilia wa Niuweza TV. Mimi naitwa Shango Asman kutokea mkoani Arusha.